Kuzi jijini Dar es Salaam limeandaa sherehe kabambe iliyopewa jina la Shangwe la Ubingwa, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea mafanikio ya klabu yao kwa msimu wa 4 mfululizo. Sherehe hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Magic Lounge ilihudhuriwa na wanachama, mashabiki, viongozi na wapenzi wa Yanga kutoka maeneo mbalimbali, wakiburudika kwa chakula, ngoma na hamasa za wanachama, huku wakipanga mikakati ya kukuza tawi hilo. Mwenyekiti wa tawi hilo Ismaili Mgongo, maarufu kama Meneja Kijana, alisema furaha walionayo ni ya kipekee kutokana na mafanikio ya klabu yao, lakini akaweka wazi kuwa wanahitaji juhudi zaidi.
Kikubwa mimi kama mwenyekiti ninachotaka mashabiki wa Mbezi Msakuzi wajiandikishe kwenye swala la wanachama ili wawe na kadi za wanachama, kwa sababu viongozi kila siku wanapiga kelele, wanachama wajiandikishe, wajiandikishe ili wapate kadi kwa ajili ya kusaidia klabu ya timu yetu, ili wachezaji wakubwa kama waje wanaona kama kina Israeli Mwenda, kuna Pacome Zouzoua hapa, wao wanahitaji hela. Kwa hiyo inabidi wanachama wajisajili ili kadi, ili hela ziingie kwenye klabu yetu.
Kwa sasa tawi hilo lina wanachama 70 na linahitaji kufikisha wanachama 100 ili kutambuliwa rasmi na klabu hiyo. Mwalimu Yanga aliyeshiriki katika sherehe hizo aliwapongeza mashabiki hao kwa mshikamano wao na kusema kuwa hatua walioichukua ni somo kwa matawi mengine. Baada ya kazi kubwa, binadamu anapaswa kujipongeza, lakini pia huu ni muda wa kupanga mikakati ya msimu unaokuja. Furaha hii imetengenezwa na wanachama waliolipa ada, lazima wapewe heshima, alisema.
Kwanza kwa kipekee lazima tuwape heshima wanachama wa klabu hii na tawi la Mbezi Msakuzi kwa kazi kubwa ambao wanaifanya baada ya kuvuja jasho msimu mzima, baada ya kupambana. Ni muda wa kujipongeza, lakini ni muda wa kutengeneza malengo kwa ajili ya msimu unaokuja. Hawa kama tawi wameonesha matawi mengine wanatakiwa wafanye kama hivi ambao wanavyofanya. Binadamu yeyote, yani kinecha kiasili, baada ya kufanya kazi nzito lazima ajipongeze. Na mimi nimekuja kuungana na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga hapa Mbezi Msakuzi. Kwa kipekee nimefurahi zaidi kwa sababu wameonesha kuwa Yanga lazima tuwe wamoja. Umoja huo lazima tuunganishe katika mambo kama haya, aidha katika changamoto za kawaida za kijamii au katika changamoto au katika furaha namna hii ambao kama sherehe namna hii. Ni heshima kubwa sana, lakini furaha hii imetengenezwa baada ya wanachama hawa kulipa kadi zao za wanachama. Umeweka tofali, baada ya kuweka tofali ni sasa ni muda wa kufurahi.
Katibu wa tawi hilo Haruni Rashidi alieleza kuwa wamealika matawi mengine kama njia ya kuongeza hamasa na uelewa kuhusu umuhimu wa kadi.
Kwa kujitolea kuacha muda wao kwa ajili ya kushughulikia masuala ya Yanga ya tawi kiujumla. Vile vile tunashukuru Mungu, uongozi wetu wa juu Engineer Hersi Said amefanya kazi kubwa katika kujenga misingi imara ambayo imetufanya wanayanga wote kuwa kitu kimoja. Leo hii mwanayanga popote anapoenda anajivunia, hata akienda Mwanza amepotea njia, ana uwezo asiende kwa mjumbe wa nyumba kumi, akaamua tu atafute viongozi wa Yanga na akaweza kupata msaada wa aina yoyote ile. Hivyo katika hili tawi kama tawi, mafanikio tuliyoyapata ni mengi, japokuwa kuna machache ambayo bado hatujafikia malengo. Kwa mfano katika usajili wa kadi za wanachama, tumefanya hili ili kuhamasisha wanachama wajiandikishe au wapenzi wale mashabiki wajiandikishe waweze kuchukua kadi zao ili tuweze kuisaidia Yanga kwenda mbele zaidi. Maana ukija ukiangalia tawi letu mpaka sasa hivi waliojiandikisha wamefikia 75. Kwa hiyo bado 25 kukamilisha wanachama 100. Hivyo tumefanya jambo hili na kuwaita wenzetu wa matawi mengine ili waweze kuleta hamasa katika kufanikisha tawi liweze kufikia wanachama. Unajua wenyewe kwa wenyewe tunahamasishana, lakini wanavyokuja wageni mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti inatusaidia sisi kuwarahisishia wao kuweza kuwahamasisha na vile vile wafahamu jinsi gani ya umuhimu wa kuchukua kadi. Ni hivyo tu.
Aaron Mwandulusi, mwanachama mwingine wa Yanga, alieleza imani yao kwa mwelekeo wa klabu. Usajili wetu uko makini, uongozi wetu nao uko makini. Hatusajili tu kwa idadi, tunafanya maboresho.
Tunataka Mbezi Msakuzi ijulikane kwa tabia nzuri na ushiriki mkubwa kwenye mechi, alisema.
Sisi kwanza katika kikosi chetu hatusajili, sisi tunafanya maboresho. Yaani wanasema ni maendeleo, kwamba lazima unapokuwa una move hatua moja una move kwenda hatua nyingine. Sisi tunaboresha, yaani pale tulipoishia ndipo tunakwenda kuanzia kusonga mbele.
Kwa hiyo unasema kwamba mlikuwa mnasherehekea shangwe ya ubingwa mara ngapi?
Hapa sasa hivi tunasherehekea mara ya 4 mfululizo, na pia tunajiandaa kwa ajili ya kupokea msimu ujao, kuweza kumake plans zetu, tunaweza tukafanyeje sisi kama tawi kuweza kuandaa mipango kwa ajili ya msimu ujao.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa tofali la ubingwa. Nyie kama wananchi wa Mbezi Msakuzi, hilo limewafikia
Sisi limetufikia hili na tumeweza kwa kweli kuweza kulizingatia ipasavyo la kuweza kuhamasishana sisi kwa sisi kuweza kuchangia, na kama ulivyoona kwa statistics ziliweza kutolewa na msemaji pamoja na Yanga kwa ujumla, ndani ya siku kadhaa wameweza kukusanya zaidi ya milioni zaidi ya 100. Sasa tukianza kuvuta ikiwa ndani ya miezi miwili mitatu, nafikiri itafikia sehemu moja ambayo ni nzuri kabisa.
Labda mipango yenu ikoje ndani ya Mbezi Msakuzi?
Sisi Mbezi Msakuzi tunataka kuwa katika moja ya matawi ambayo kwa kweli yanajulikana, yanasifika kwa tabia nzuri, ushabiki wazuri, kuweza kuhudhuria kila mechi zinazokuwa zina Yanga wanapokuwa wanacheza na kuweza kuchangia hata klabu yetu katika mapato.
Nimesikia habari za Mohamed Hussein kutua Yanga, labda hilo umelipokeaje?
Mohamed Hussein kutoa Yanga kwa kweli bado halijathibitisha 100%, ila ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaheshimika, wana kiwango kikubwa katika uhalisia, na kama akitua pale kwa kweli tutakuwa unbeatable.
Mashabiki wa Yanga walishiriki sherehe hiyo, walionyesha furaha yao hadharani, wakiwemo akina Restuta. Alisema Yanga kwa sasa ipo juu, haishindani na yeyote, huku akiwataka watani wao wa jadi Simba usajili mwema.
Jina naitwa Restuta, ni mshabiki wa Yanga kutoka Mbezi Msakuzi. Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo tumeamua kufanya sherehe yetu kubwa ya tawi la Msakuzi ili tujifurahishe. Tumefurahia ubingwa, tumefululiza miaka 5 kufunga. Kwa hiyo tumeamua tufanye party fulani hivi, yani kama vile party fulani tunafanya wananchi hivyo. Sisi ujumbe wetu kwa Simba tunawatakia na wao usajili mwema, na wao waendelee kusajili watu ambao wanaojielewa. Sisi tuko bado tunaendelea kuingiza vyombo. Yaani wakae wakisubiri. Simba tunawaambia sisi bado tunaendelea kuingiza vyombo. Kwa hiyo tunawatakia usajili wenu mpya uendelee vizuri, na sisi usajili wetu unaendelea kushuka. Simba tunawapa sana, yani tunawapa pole sana. Kwa kifupi, hawatuwezi kwa chochote. Sisi kama mashabiki wa Yanga tumejipanga. GSM sio wa mchezo mchezo.
Kwa mshangao wa wengi, mashabiki wa Simba pia walihudhuria tamasha hilo kuonesha mshikamano wa mchezo. John Edward ni miongoni mwa mashabiki hao ambaye alisema, wametuita tumekuja, michezo ni furaha na sisi tukialikwa tutaitika. Wenzetu wamefanya vizuri miaka 4, nasi tunaendelea kujipanga.
Kuja kwa ajili ya sherehe ya Yanga. Moyo dawa yake ni furaha. Watani zetu wanafanya jambo, tunakuja kwa sapoti.
Kwa hiyo umealikwa au umekuja mwenyewe?
Nimealikwa.
Labda unaonaje hii sherehe?
Nimefurahi sababu hata sisi na sisi mwakani au miaka mingine tukifanya kama hivi itavutia sana kwenye mtaa wetu. Itavutia.
Labda swala hili linakupa wivu kidogo.
Wivu lazima uwepo. Sababu wanachokifanya jambo jema kitamu sana ambayo haijawahi kufanyika. Wenzetu wamefanya, wameweza. Tunashukuru tumejumuika pamoja. Alhamdulillah.
Labda unatoa ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba ninacho wasi kwamba vitu kama hivi wasipaniki, ukiitwa itika. Kwa sababu michezo ni furaha, upendo na utamaduni. Wenzetu wamefanikiwa miaka 4 kama hivi, wametuita, tumekuja kwenye tamasha kama hili. Ni jambo la kushukuru, ni furaha, ni furaha.
Labda msimu huu haukuwa mzuri kwa Simba, labda unadhani kuna matumaini mapya msimu ujao?
Msimu ujao tutafanya vizuri. Na sisi tutasajili, na sisi watu tuna moyo, tunaumia, tutasajili.
Naye Neema David ambaye pia ni mhudumu wa ukumbi na pia ni mwanachama wa Yanga aliweka wazi kuwa kwake hakuna timu nyingine zaidi ya Yanga.
Kwa jina naitwa Neema, mimi ni mwanachama wa Yanga. Kusema kweli naipenda sana Yanga, na mimi bila Yanga yani bado.
Yaani sijaona timu ya kushabikia kama Yanga. Na mimi pia ni mwenyeji wa Msakuzi, hapa nipo kama mhudumu. Sherehe naiona ni nzuri, moja imedamshi, imependeza na bado kuna vitu vingi vya kushawishi kila mtu awezi kuja mahali hapa. Mpaka wamecheza hivi, wamefikia hapo walipofikia, makombe wamebeba, basi Mungu ni mwema.
Kwa kweli tunajivunia ni mshikamano wa mashabiki wetu, japo bado tawi letu halijafunguliwa rasmi. Nachoshukuru mshikamano, yani tukitoa jambo fulani kwamba lifanyike, watu wanaitika sana, mwitikio unakuwa ni mkubwa sana. Hilo jambo ambalo napenda kujivunia. Hata kama kuna mechi sehemu pia watu wanajitokeza kwa wingi, wapo wanaotoa fedha zao bila kwenda uwanjani, kwa kutoa watu tu waende kwa kujitolea kwa moyo. Hilo pia ni changamoto na ni furaha ambayo tunanayo katika tawi letu.
Kwa jina naitwa Happy Kibona, naishi Msakuzi, ni katibu wa tawi la Msakuzi, katibu wa sherehe ya leo ya maandalizi.
Unaonaje shangwe la ubingwa la wanachama wa Yanga Mbezi Msakuzi?
Shangwe ni kubwa sana kama unavyoona, umati wa watu ni wengi, tuko tunafurahi kuanzia jana, tuko hapa Msakuzi. Yeah.
Mapochopocho gani mmeandaa?
Tumeandaa mbuzi, ng'ombe, yani nyama za kuchoma nyingi sana, vinywaji, bia, cocktail, konyagi, yani vinywaji vya kutosha viko hapa leo vinapatikana.
Labda wakati mnasherehekea sasa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni kipi ambacho unakikumbuka kilikufurahisha sana katika msimu huu?
Kikubwa kilichonifurahisha katika msimu ni mechi yetu ya mwisho ya sisi na mtani Simba. Kiukweli tulitangazia ubingwa kwenye mechi yetu na wao, kiukweli tulikuwa na furaha kubwa sana. Yaani kumbukumbu ambayo hatutasahau, tulipishana point kidogo sana. Kwa hiyo pale ilikuwa hata yeye akiweza kucheza vizuri, maana tungefanyaje? Tungeweza kuachia kombe kirahisi kabisa, lakini tulisema hili ni kombe letu, mwaka 4 mfululizo tulichukue kombe. Kwa hiyo kitu ambacho siwezi kusahau.
Sasa msimu ujao huo unakuja, nini malengo yenu?
Yes. Malengo yetu ni kama haya ambayo yamepita kuanzia msimu wa kwanza, wa pili, yaani malengo yetu ni haya haya. Hatujawahi kubadilisha malengo. Malengo ni kuchukua ligi, kuchukua kila kitu.